Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja. Uhali gani? Bila shaka umzima wa afya, buheri kabisa na dunia kwa ujumla, kujua hawa ni wakina nani ambao Yanga leo ikiwa katika moja ya kikosi ambacho wengi wanakizungumza kwamba imekuwaje mbele ya Booster, unaweza kusema hivyo, za Zuberi Katwila ambazo amezifunga leo.
Kikosi cha Ihefu, mechi bora kuitazama. Hichi ni kikosi cha Yanga kati
Yanga wakiwa wamefunga magoli 11, Ihefu akifunga goli moja, Mwana Tanga, na kwa filimbi yake hiyo ndo tunakwenda kuzianza dakika 45. NBC Premier League, uwanja wa Highland Estate upo katika kitongoji ama kata ya Ubaruku.
Yanga hawajaruhusu bao lolote.
Naam, amegeuka nayo ile Clement Mzize anaingia nayo ndani kwa nguvu. Mzize anaingiza ndani kule Pacome Zouzoua! Imewachukua dakika 3 tu na sekunde kadhaa.
Clement Mzize, what a vipas, what a finish anachokifanya Pacome Zouzoua, anapachika bao lake la pili na bao la kuongoza kwa upande wa Yanga akitumia mguu wa kushoto, pressing nzuri kabisa, utulivu wa hali ya juu, what a vipas ambaye ametengeneza Clement Mzize.
Bila shaka naona jamaa mbona kama ameotea mapema hivi.
Mapema sana biashara asubuhi, jioni uko unafanya mahesabu.
Akpan anamwachia tena Never Tigere. Tigere anatumbukiza kubwa ndani kule, cheza unakwenda nje.
Kama pia mlinda mlango yuko imara, ama alikuwa makini kucheza ule mpira.
Hivi ndio vitu vya manyasi huyo.
Geoffrey Manyasi,
Ukienda vibaya tu utahadithia huko uendapo.
mwalimu wa mpira, na hizi tackling ya Ibrahim Abdullah Bakari Nondo, kili nyingi sana, Skudu
Na pia vitu bado vimo. Pacome. Ile kama mimi ile. Pacome Zouzoua anaingia nayo. Bado Pacome anatumbukiza ndani kule, kazuri na kamata goalkeeper. Lakini ameshashtuka kwamba ameshtukiwa. Pacome anatumbukiza kubwa ndani kule kwenye lango, gonga kichwa kile.
Lakini mwelekeo haukuwa mzuri. Fida ambaye alipigwa tayari alikuwa amezingirwa na mlinda mlango Fikirini Bakari.
Anaona kuna vitu pengine havijakaa sawa sawa, inabidi amuite meneja pamoja na kocha msaidizi. Haya, Mwamnyeto. Mwamuzi anasema ni free kick inaelekea Yanga. Moja kati ya wapigaji wazuri sana wa mipira ile. Never Tigere, cheza golikipa anapangwa bado. Nafasi ile wanasawazisha Ihefu Sports Club. Wanasawazisha, alijitahidi kuruka karuka kweli kweli. Lakini Leni Kisu inaonekana kama Yanga yeye ameshawazoea. Kwa mara nyingine tena anaisawazishia Ihefu. Free kick ilipigwa nzuri, ile kipa akacheza lakini haikusaidia. Leni Kisu.
Never Tigere aliwaka ile akashindwa kuinasa moja kwa moja Djigui Diarra. Leni Kisu alifunga bao la pili kwenye ushindi bao 2-1 dhidi ya Yanga msimu uliopita. Ana equalize na kuweka mzani sawa katika dimba la Highland Estate dakika 5 kabla kwenda mapumziko.
Moja nafasi nzuri sana ule ni Mubarak Hamza anaingia nao ndani ya box ile. Mubarak kwenye nafasi, Mubarak amua kubadilisha upande mbali kule kumtafuta Moloko lakini anakataa babo baya. Mzize acheza na Pacome. Pacome acheza na Gunyaka goalkeeper ule. Fikirini Bakari.
Alisetiwa na Clement Mzize akaiweka ile ya mguu wa kushoto.
Moja kati ya kabumbu ambao tumelishuhudia kipindi cha kwanza. Makocha wameamua wale wale walioanza wacha waendelee. Kama utakuwa na mabadiliko yote utakuwa nawe utayaona nasi tutakujuza. Amekuwa mjanja, aliona upi
Alimuondoa kwenye njia Clement Mzize.
na hakukuwa na mtu nyuma yake, kwa hiyo anajua shughuli ambayo angekwenda. Akitumbukiza moja kwa moja kule kwenye lango la Ihefu, anayondosha. Piga ile Mudathir kwenda nje. Mahundi anaingia nao ndani kwa kasi ile, tumbukiza chini chini huku ndani Mahundi, nafasi kwa Ilamfia. What a finishing! Hakuhitaji wala kutuliza, hakuhitaji kumwangalia golikipa.
Kabisa, what a finish. Shabani Msala akautambuka ule mpira, piga kevu ya maana, Chazi Lamfia kushoto kwa mlinda mlango Djigui Diarra, screen protector. Wanatanua uongozi Ihefu, maeneo ambayo sio mazuri. Atakwenda kucheza mpira wa kichwa, Mudathir Abbas alinua.
Yuko karibu kabisa na mpira Aziz Ki. Aziz Ki cheza golikipa anapangua mpira ule. Fikirini Bakari. Inatumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Yanga huku nafasi ile, la haula namna gani? Do. Victor Pan nafasi maridadi kabisa hapa yeye na golikipa. Do. Mewekwa ndani kule anageuka nayo. Cheza watu maridadi ile ndani ndani kwa Kibabago.
Nickson Kibabage ambaye alipanda kwenda kuongeza nguvu kwenye kushambulia, iligongwa Antuna Mudathiri haya basi, shuti lile ambalo
Na Pacome kiza ndani ile kwa Nzengeli, anajitangulizia mwenyewe ndani kule. Maxi Mpia Nzengeli anaambiwa ametumia nguvu kupata mpira.
Alimsukuma na kumuondoa kwenye njia.
Ndio kuna hali ya kubadilishana maneno. Fikirini Bakari anamuonyesha bana, vipi umeumia? Anaambia sio kivile, rudi ndugu yangu, rudi, wala hitaji daktari.
Football.
Stephane Aziz Ki, Aziz Ki anaunyanyua ndani kule, namba ambayo anakwenda nje ni kona, anaitumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Ihefu, umekosa wote na wai goalkeeper anauondosha.
Katika michezo minne ambayo amecheza nyumbani wakiwa wamepata
Tanago tamalizika kwa sababu wakati anaongeza ilikuwa 92. Naam, alama tatu kwa mwaka mwingine tena, timu ile ile, uwanja ule ule, matokeo yale yale yamekuwa ni copy and paste. Dakika 90 wana Mbogomaji wanapata alama nyingine kwa mara nyingine tena, alama tatu. Ihefu magoli mawili, Yanga goli moja.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.